Nikaruhusiwa, nikapewa ufunguo, nikachapa raba.
Mm. Mhm.
Nikafika nikatembea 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 nikatembea, nivuka Kiabakari.
Mm.
Nikakutana na beria tena iko pale. Askari kakutana na doria.
Belia.
Kuna askari alikuwa anatoka doria, ilikuwa kama mishale ya saa 7 night hiyo.
Eh. Ehe.
Basi nilipocheki nikapigwa taa.
Eh.
Kasimama. Sina haja ya kukimbia.
Ehe.
Niliposimama pale,
Eh.
akaja maaskari akazunguka ile pikipiki, akamulika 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 akamulika. Dogo vipi fresh shwari shwari. Unatokea wapi? Akasema natokea Kuruya.
Mm. Mm.
Unaenda wapi? Naambia naenda hapa Bunda.
Mm.
Ehe, na hii pikipiki? Kaambia hii pikipiki bana ni ya mtu.
Mm.
Kadi yake iko wapi? Nikamwambia kadi iko huko huko, mwenyewe ndo anayo. Huwezi ukapewa kadi na pikipiki blaza, ushaona wapi?
Mm.
Yaani mtu akupe pikipiki na kadi ni kitu kigumu.
Eh.
Na mzigo nimeagizwa naenda kuchukua hapo Bunda narudi.
Eh.
Leseni, afu mbona haina bima? Afu hizi TVS hizi hazijaruhusiwa kutembea hii njia, wewe unatembeaje nayo?
Mm.
Nikamwambia hii inatembea huko huko, ni ya huko huko.
Mm.
Sasa hii ni kosa. Sasa natakiwa tugeuke, takiwa tuende Central.
Mm. Mm.
Central tena?
Mm.
Naambia kwani brother shida nini? Naambia huna leseni, pikipiki haina bima, na pikipiki hii sio ya nchi hii.
Eh.
Inatembea kimakosa.
Ehe.
Ikitaka kutembea ukitaka kama zinatembea kihalali, hizi pikipiki za design hii nyingi sana ziko pale Central.
Eh. Nyingi.
Nyingi hazina kadi, tunawaambiaga walete kadi, ukishawaambia tu walete kadi basi kishakaa pale kuna pikipiki nyingi sana hazina kadi.
Ehe.
Kwa hiyo ni kosa. Naambia sasa brother, sikini niambia si wote wanaume tunatafuta maisha, nyie nao mko kwenye harakati zenu, ni kazi yenu, na mimi naye nipo kwenye harakati zangu.
Eh. Eh.
Kwani shida nini? Tupigane tu, ni faini za kawaida tu tuachane, kwani kuna maana gani ya kupeleka huko? Hata kama ukinipeleka huko kuna nini unapata? Mbona hamna lolote unalopata?
Mm.
Basi yule jamaa akasema una shilingi ngapi hapo mfukoni? Nikamwambia mimi na 5,000. Nikamwambia wewe 5,000?
Mm.
5,000 kabisa, yani hata hela ya maji dogo lake haitoshi kabisa. Hata maji unanunua maji 5,000, tuko wangapi huko?
Eh, eh.
Hata 20. Nikamwambia mimi 20 sina, labda nikupe 10. Basi leta hiyo 10.
Mhm.
Nikatoa, nikavuta 10 nikawapatia, nikaendelea na safari.
Okay.
Nimetembea, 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 nimefika sehemu moja, nimeshaingia Bunda.
Eh.
Nimefika sehemu moja inaitwa ile sehemu.
Mm.
Ina jina hapo imenitoka, jina imenitoka.
Mm.
Fika hapo bana nikakutana tena na maskari wengine.
Okay.
Yaani hiyo siku ilikuwa ni askari tu, yaani maskari walikuwa wamepamba barabarani.
Okay.
Basi nikapigwa tena mkono.
Eh.
Nikasimama. Mahojiano yakawa kama kawaida, leseni, kazunguka pikipiki TVS ndo zile zile tu za misara.
Mm. Eh.
Ambia dogo, sisi hatuna shida bana, turushie shida hela ya maji sisi tutembee.
Eh.
Basi kashika teni nikawapa teni, kaniruhusu nikatembea.
Okay.
Tembea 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 mpaka sehemu moja inaitwa kuna mashine iko pale, kuna kiwanda kiko pale cha alizeti.
Mm. Okay. Mm.
Kafika pale bana, tairi ya mbele ikapasuka. Wakati huo niko masaa masaa.
Masaa kweli.
Niko masaa kweli, ile tairi kabasti bana.
Ehe. Eh. Ehe.
Baza acha kabisa.
Mhm.
Kula mzigo yani hivi.
Eh.
Nirushwa na pikipiki huko, pikipiki ikasambaratika, mzigo kasambaratika ovyo ovyo yani.
Eh.
Aenda kunyanyuka hivi siwezi, yani mgongo unakataa.
Eh.
Mgongo maana nilirushwa nikaangukia upande huu.
Eh.
Baada kuinuka hivi mgongo ukagoma.
Ehe.
Sasa hapa nafanyeje hapa?
Mm.
Siwezi kuinuka. Angalia masaa saa 9, saa 10 kasoro.
Mm.
Ndo akili ikaja, simpigie tu yule jamaa, mbona hapa ni jirani tu, mpigie yule jamaa.
Eh.
Nashika simu, tafuta simu, sina simu. Shadondoka.
Okay.
Hapa nafanyeje?
Baki pale sasa nikajivuruta nikajivuruta nikaenda nikaisogelea ile pikipiki, ilikuwa bado inanguruma.
Eh.
Maana ile tairi la nyuma lilikuwa nazunguka inanguruma, ilikuwa silencer.
Okay.
Kafika pale ile pikipiki nikaizima.
Mm.
Na kuizima ikaendelea kusikilizia pale.
Mhm.
Kidogo tu Mungu saidia. Basi baada ya kujipiga piga nikajikuta sina simu, ikabidi nijivute.
Eh.
Kajivuta pale, wakati nawaza sasa hapa nafanyeje, hapa sina namna.
Mm.
Bahati nzuri simu ikaita.
Mm. Mm.
Nilivyoita nikaona mwanga kwa pembeni kidogo.
Okay.
Basi kwa vile nilikuwa uwezo wa kusimama vizuri nilikuwa sina, ikabidi nikajivuta.
Mm. Mm.
Nikaenda nikaishika ile simu nikaipokea, nikakuta ni namba yule jamaa.
Eh.
Basi nikaipokea nikampigia simu nikamwambia vipi? Nikamwambia fresh, nimepata ajali. Ah, umepata ajali uko wapi? Nikamwambia niko jirani na hii mashine ya alizeti hapa.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi sawa, mimi nakuja, siko mbali sana, kama dakika 10 nitakuwa hapa.
Mm. Mm.
Basi sawa.
Mhm.
Tulia hivyo hivyo, usifanye chochote. Akaniambia sawa, usifanye chochote.
Mm.
Na kweli dakika kama 15 akawa amekuja pale.
Mm. Mm.
Kwa amekuja pale nini? Kafungua ule mzigo chapu chapu pale, akafunga kwenye usafiri wake. Mimi niko pale tu nimesikiliza, sababu uwezo wa kusimama mimi sina.
Mm. Mm.
Akasikilizia pale, akafunga mzigo wake fresh. Nikoki akasema sasa dogo,
Mm.
sasa hapa hebu endelea kunisubiria hapa. Huu mzigo ngoja niupeleke sehemu kwanza, alafu mimi nitakuja.
Mm. Mm.
Akaisimamisha ile pikipiki, akaweka vizuri, akaweka pembeni.
Mm.
Nikajivuta pale nikaendelea kusikilizia. Nilikuwa na dawa zangu kama kawaida.
Yeah.
Nikachomoa dawa zangu nikaanza kuvuta pale.
Mm. Mm.
Basi nimevuta pale, nimevuta pale, nimevuta pale. Na kidogo nikahisi baridi sana.
Mm. Mm.
Nikahisi baridi, yani baridi, yani mpaka mkono ukaanza kuvibrate.
Okay, okay.
Mkono na vibrate.
Mm.
Ya gani? Yani mpaka fegi mpaka ile dawa ikadondoka. Yani baridi natetemeka.
Yeah.
Kuna nini?
Mm.
Mara kama dakika 2 ile hali ikakata.
Yeah.
Ilipokata ile hali, akatokea tena yule yule mwanamke.
Aha.
Akatokea yule yule mwanamke akatokea.
Mwanamke. Yupi?
Yule alionitokea guest kule, yule alioniwashia taa ya ajabu.
Ah, sawa sawa. Ehe.
Akatokea yule mwanamke.
Yeah.
Akaniangalia, akacheka sana.
Mm. Mm.
Akasema wewe ni mbishi.
Mm.
Akuona ulienda kwa yule mtu wako ukampa taarifa akakwambia kwamba anaweza. Sasa kwa taarifa yako yule hawezi kila kitu. Kama endapo
Mm.
ukishindwa kunisikiliza hichi ninachokuambia, basi safari yako utakaoenda huko kufika utafika salama, ila ukiwa unarudi hata mto Kirumi hautauvuka.
Mm. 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 Okay.
Kakaa pale wakati na maumivu.
Mm.
Kaa pale nikasema kweli, sasa hii mbona sasa inakoelekea ndio kule kule kwa haya maneno yule mwanamke huyo.
Mm. Mm.
Basi yule mwanamke alipoongea vile nikamwambia kwamba
Mm.
mimi nilichomwambia nikamwambia kwamba hata wewe naye pia unahangaika.
Okay.
Utanijaribu sana lakini hautaweza.
Mm. Mm.
Sitaweza eti hautaweza. Na huyu anaokutuma nenda ukamwambia ajipange na yeye naye.
Mm. Okay.
Nenda ukamwambia ajipange.
Okay.
Aambia kwamba yule mwanamke akacheka sana akasema kwamba sawa, mimi naenda ila
Mm. Mm.
uyasikilize yale ninayokuambia. Utakapoenda safari ya pili, utakapokuwa unarudi, hata mto Kirumi hautaweza kuvuka kuendelea na safari yako.
Mm. Okay, okay.
Yule mwanamke akapotea.
Ehe. Mavazi yake ni vile vile au leo liko tofauti?
Vile vile, yani Bible yake vile vile alivyokuwa siku ile Bible yake, design ya Bible refu fulani hivi, alafu akawa amefunga kitambaa chake fulani kimening'inia.
Eh. Ehe. Eh, eh.
Basi
Ehe.
baadaye alipopotea mimi nikarudi sasa, nikakaa vizuri, nikajiegemea egemea pale, nikakaa pale, kawaza jamaa katokea pale.
Mm. Eh. Mm.
Katokea jamaa akamwambia vipi mshikaji unaendeleaje? Nikamwambia bado kidogo kidogo najaribu kujinyosha nyosha kidogo hivi.
Mm. Okay.
Vipi nikupeleke hospitali? Akasema labda nipate tu dawa za maumivu, lakini hospitali hamna.
Eh.
Kwa nini sasa useme hospitali? Ni maumivu tu ya kawaida, maana kadri ya muda nao zidi unapozidi kwenda nasikia afadhali afadhali.
Mm. Eh.
Basi hebu akaniambia basi hebu jaribu kusimama tuone.
Mm.
Nilipojaribu kusimama nikasimama kweli, lakini nyonga kama vile ilikuwa Imehama sehemu yake nyonga ya mguu.
Mm. Okay.
Basi jamaa akaniambia hebu kaa chini. Nikamwambia niliposimama nikamwambia nasikia maumivu sana kwenye nyonga.
Mm.
Hebu kaa chini, nikakaa chini. Jamaa akaninyosha mguu pale, akaninyosha mguu akavuta kuviringisha pale. Weka sawa, akaniambia simama. Nyosha mguu, nikanyoosha, kunja nikakunja.
Mm.
Simama, nikasimama.
Mm.
Najisikiaje? Nikasema najisikia vizuri. Unaweza ukaendesha au nikuendesha? Nikasema hebu ngoja nijaribu.
Mm.
Nikawasha pikipiki kawaka vizuri.
Mm.
Nikaweka gia, nikaendesha hapa na pale. Nikaona niko sawa, nikarudi pale. Unaweza ukafika? Nikasema nikafika. Kama nikisikia kuna tofauti yoyote nitapaki, kwa sababu sina mzigo wowote nitapaki.
Eh.
Basi sawa, fresh fresh, hamna noma. Jamaa kawasha kaondoka, na mimi nikawasha katembea.
Eh.
Muda huu ilikuwa saa 11 asubuhi.
Okay. Mm. Akachukua mzigo.
Mzigo alishaupeleka kwa hifadhi, baadaye karudi.
Ah, sawa.
Baadaye alichukua mzigo pale, aliona labda niweze katokea jam jam pale nini. Kafunga mzigo akatembea.
Ah, kwa hiyo ukabaki pale pale.
Mimi nikabaki pale pale. Hivyo ondoka, ndio yule mwanamke akaja sasa, yule mwanamke ndio katokea.
Ah, sawa. Sawa, sawa.
Kwa hiyo alivyorudi alikuta tayari mimi nimeshamaliza mazungumzo na yule mwanamke, kapotea na yeye, mimi nimebaki kwenye
Mm. Hali yako ya kawaida.
hali yangu ya kawaida. Basi baada ya kunifanyia matibabu hapa na pale, mimi nikaondoka, nikatembea mpaka Bunda mjini.
Eh. Eh.
Kufika Bunda mjini pale, nikaona jamu.
Mm. Aha.
Nikaona jamu, nikasikia tena maumivu, nikarudi nikapaki sehemu.
Eh.
Kuna kahawa, kuna vikahawa vime sehemu wa mkoa wanauza, kuna sehemu ya mkahawa, nikakaa pale, kaagiza tangawizi pale nikagonga.
Eh. Mm.
Wakati nilikunywa fundo ya kwanza, maana niagiza tangawizi mixer kahawa, mixer tangawizi.
Mm.
Wakati nakunywa nikanywa fundo la kwanza, fundo la pili naangalia nataka kuweka, ikaja sura sasa yule binti naotaka kumuoa
Eh, kwenye kikombe.
kwenye kikombe.
Okay.
Nikachoka.
Mm.
Kaachia kile kikombe kikaenda chini.
Aha.
Kile kikombe nilivyokiachia si nikajua kitamwagika. Mimi yani nikachoka, yani kwani nilivyoona hivi yani nikakiachia tu kikombe nikaweka hivi mikono.
Eh.
Nikaa nawaza. Nikajua hichi kikombe kimemwagika na kilimwagika na watu walikuwa watu wamezunguka. Sasa mimi nilikuwa yani nilivyokiachia nikajua moja kwa moja nitapata lawama ya watu hawa.
Eh.
Wao vipi mbona tumwagia kahawa?
Mm.
Lakini sikusikia kelele chochote kwamba eti mtu analalamika amemwagiwa kahawa, na kahawa ilipotua ilifika nilivyoiachia iende kakaa. Yaani haikuruka kwenda sehemu yoyote.
Ah, okay.
Ikakaa.
Mm.
Hivyo sasa muda nasubiri lawama, maana mimi nilipoachia sikuona kile kikombe kinaelekea wapi.
Eh, eh.
Mimi nasubiri lawama.
Ehe.
Najua lazima nilaumiwe tu, kwa nitajua jinsi ya kujitetea.
Lawama lazima ziwepo.
Lazima ziwepo.
Ehe.
Basi wakati nasubiri lawama nikaegesha kichwa hivi kutoa. Kwenda kuangalia kwenye kikombe, kahawa ipo.
Eh.
Basi nikaishika tena ile kahawa.
Ehe.
Nikataka kuinywa ile kahawa tena, akatokea tena yule yule binti.
Humo humo.
Humo humo.
Eh.
Kaona yeye ameshakuwa mauzauza, nikachukua ile kahawa nikaimwaga chini, nikatoa 200 nikalipa.
Eh.
Nikawasha pikipiki nikaondoka.
Ehe.
Asha bana, nimetembea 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 nimetembea, nikataka nivuke tu niendelee na safari mpaka kwa master kule.
Eh.
Lakini nikasema hamna.
Eh.
Ngoja kwanza niende kwa huyu mzee.
Mm.
Huyu mzee akanipatia, nilipofika pale akaniambia kwamba wewe kijana,
Eh.
kuna dawa nataka nikupatie. Naona misukosuko inataka kuandama, mwisho wa siku nitakuja kuonekana mimi kazi yangu ni mbovu.
Eh. Eh.
Sasa kuna kitu nataka nikupatie.
Mzee huyo.
Mzee huyo.
Ehe.
Sasa nikamuuliza kitu gani mzee?
Eh.
Akanambia wewe nenda, ila safari ya pili utakaporudi
Eh. Eh.
jitahidi sana upitie hapa.
Ehe.
Basi nikaondoka, kunipatia kitu chochote, ila niambia kuna kitu nataka nipatie.
Ukirudi.
Nikirudi.
Kwa hapo unaenda kavukavu.
Hapo naenda kavu kavu.
Okay.
Basi nikaendelea na safari. Nikaenda nikafika kama kawaida yake, ukifika pale fresh shangwe nini Na cheo nilikuwa nimeshapewa pale ukopro mtaani kama kawaida.
Mm. Yeah.
Kuna wafanyakazi wengine walikuwa wamekuja wapya pale nini, nikatambulishwa pale.
Mm.
Basi nikachini nikaingia mtaani kama kawaida ya kwenda kupata maisha.
Okay.
Basi nilipofika pale hakukuwa na kazi, kama siku mbili tatu hakukuwa na kazi, tulikuwa tunawera tu mtaani.
Eh.
Sasa siku moja niko mtaani natembea, nikawa nimeenda kufata mzigo, kufata dawa chini ya Ilikuwa ya kutumia tu, maana pale yule jamaa alikuwa amekabidhiwa kitengo, waga ana masaa.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza kuanzia asubuhi saa 11 mpaka saa 4 yupo.
Mm. Mhm.
Ila kuanzia saa 4 mpaka saa 10 hayupo. Kwa hiyo utakutana naye saa 11.
Sawa.
Basi ilipofika kwenye saa 6 hapo saa 7, akasikia na kiu ya dawa.
Mm.
Nikaona sasa hapa nifanyeje, huyu jamaa hayupo.
Mhm.
Na huyu jamaa ukisema kwamba eti anatembea na dawa, hamna, atembei na dawa. Hata kama nikimfuata atanirusha tu mwenyewe, akishaga sizi haeleweki.
Yeah. Yeah.
Kashuka kule chini.
Mm.
Shuka paka chini. Kuna mama mmoja yeye yuko anauza, kuna design fulani unaita vikora.
Vikora, yeah.
Vikora ni dawa fulani unakuta imefungwa design, yani kama kamfuko waka kamefungwa hivi, yani kana ukubwa wake wa design hii.
Yeah. Okay.
Jero. Sasa sisi kule unaaminia sasa huko ukifika huku mjini hiyo labda 15,000.
Mm. Sawa.
Basi kufika pale kule mama, fika pale akanikaribisha, nikaingia paka ghetto, kaa nikatulia, kaniletea mzigo, nikakatakata, maana yeye anauza ni anafunga funga tu.
Mm.
Kwa hiyo mpaka uanze kutengeneza ukatekate.
Mhm.
Basi kafika mle kasikilizia.
Yeah.
Lakini baada ya kutoka yule bibi alivyorudi ndani akanikuta na katakata ule mzigo, akaniambia, kijana wangu, hebu niangalie.
Mm. Mhm.
Nikainua kichwa nikamwangalia.
Mm.
Unaitwa nani? Nikamwambia.
Mm.
Unatokea wapi? Nikamweleza. Una wazazi wako wote? Nikamwambia na wazazi wangu wote.
Mm.
Sawa. Endelea na kazi.
Aha.
Kaendelea na kazi. Endelea kukatakata, katakata, katakata, mwisho wa siku kalori.
Yeah.
Nivoroli, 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 baadaye nataka kuwasha.
Yeah.
Akaniambia kwamba usiwashe, na maongezi na wewe kwanza.
Aha.
Baada tukishamaliza maongezi utawasha.
Yeah. Utaendelea.
Utaendelea.
Aha.
Basi
Mm.
nikamuuliza una mazungumzo gani na mimi mama, mimi mwenyewe na muda mchache sana hapa, nataka kuondoka. Akaniambia, kijana, wewe
Mm.
una mambo mengi sana
Okay.
unaotakiwa kuendelea kufanya, lakini kwa safari yako hii sidhani kama utafika.
Mm. Aha.
Nikamwambia kwa nini?
Yeah.
Akaniambia hii safari unapambanishwa, yani unapambanishwa kuliko hata uwezo wako,
Mm.
na umeshatafutwa zaidi ya mara 10.
Mm. Mhm.
Sasa cha msingi kiliopo sasa hivi unaenda wapi?
Mm.
Nikamwambia mimi sasa hivi nataka niende mjini.
Yeah.
Nikamwambia unaenda mjini? Eti eh. Sawa. Kurudi utarudi saa ngapi? Nikamwambia muda wote mimi nitarudi.
Yeah.
Akaniambia hakikisha utakaporudi uje hapa.
Sawa.
Nikamwambia sawa sawa. Basi hata kumoka, hata kuvuta sikuvuta tena.
Mm. Hamu iliisha.
Hamu iliisha.
Yeah.
Kachukua zangu dawa, kaweka kwenye mfuko, nikaenda mpaka kwenye ile guest ninaoishi.
Yeah.
Basi fika pale nikakaa nasikiliza. Sasa nikakaa najioji. Yule bibi anauza bangi.
Mm.
Alafu nimeenda pale kufuata bangi. Wakati amenikuta na kata, ameniambia nimwangalie. Na nilivyomwangalia baadaye akaniuliza una wazazi wote, natokea wapi?
Mm.
Nikamweleza.
Mm.
Baadaye akaniambia niendelee na kazi. Lakini sasa kwa nini?
Mm.
Kwa nini kaniambia hivi?
Yeah.
Basi nikakaa nikajihoji maswali mengi sana, lakini amejuaje maisha yangu?
Mm.
Nikakaa nafikiria. Kwa vile ameniambia nirudi, basi ngoja nisogeze muda kwanza.
Mm.
Basi nikawasha dawa yangu mle, nikawasha udi, nikawasha dawa, maisha yakaendelea.
Mm.
Kula kula dawa pale misizi sana, misizi sana mpaka mishale ya saa 11 nikamshukia yule manza kwake.
Okay.
Kaenda paka kwake. Nilipoenda pale kwake akaniambia kwamba mwanangu, pole sana.
Mm.
Muda wowote utakufa.
Okay.
Kaambia muda wowote nitakufa. Kwa nini?
Mm.
Akaniambia kwani uoga hakuna mauza uza yoyote yule eneo kutokea?
Mm.
Nikamwambia hamna. Yule bibi akacheka.
Ambia mnanidanganya. Nikamwambia mimi sikudanganyi kweli, sitokio na kitu chochote kile.
Eh.
Hamna kitu chochote kile eti.
Eh.
Basi sawa, kama umenificha sina maana nikupe msaada.
Mm.
Wewe umenificha. Sawa. Mimi kuna mambo mengi nilikuwa nataka nizungumze na wewe, lakini kwa vile hutaki kuwa wazi, sawa. Wewe nenda tu, lakini siku ukiwa tayari na msaada wangu utanitafuta.
Okay. Mm. Sawa.
Basi mimi nikaondoka, sikutaka kumueleza chochote wala nini.
Eh.
Mimi nikaondoka.
Mhm.
Sababu tayari yule mzee kuna kitu ananiambia ananiandalia.
Eh.
Sasa kwa nini nianze kubwaga mchele tena huko?
Kuchanganya changanya.
Kuchanganya changanya, hebu kwanza ngoja kwanza.
Mm.
Sikutaka kusema chochote wala nini. Na yule bibi ananiambia siku ukiona kuna umuhimu wa mimi kukusaidia utakuja.
Eh.
Sasa mimi nikaondoka.
Mhm.
Fika zangu pale night.
Eh.
Nauza kama kawaida, akatokea ule mwanga ukarudi tena ule mwanga.
Eh, hapo uko wapi?
Niko guest mle sasa.
Aha.
Kuna ile ile guest naolala sababu mimi ndo nilikuwa geto langu, maana pale tulienda baada ya 3000 kwa siku tu na mimi nikawa nalipa kwa mwezi 30,000.
Sawa.
Unaona? Basi tukakubaliana, mimi nikawa niko mle.
Mm.
Basi nimelala mishale ya saa 6 hivi mwanga ule tena ukatokea.
Mm. Mm.
Ulipotokea ule mwanga, nikashtuka tena ule mwanga ukatokea. Sasa ule mwanga ulipotokea mimi nikawa sasa sina jinsi.
Eh.
Nikasema tena ndio ule ule. Nikasema ngoja. Ule mwanga siku hiyo ulikuja, nikataka kuwasha fegi ikakataa.
Mm.
Nikataka kuwasha dawa ikakataa.
Eh. Aha.
Ngoja niwashe leo bana. Ina maana kwamba huyu mtu yeye anakuwa kujaji. Nawasha bana.
Eh. Eh.
Chukua kiberiti. Washa chafu, haiwaki.
Mm.
Washa njiti tano haziwaki.
Mm.
Nikaiweka tena pale. Vile vile nikachukua tena fegi. Washa wapi? Washa wapi? Washa wapi? Kaweka tena hapo. Nikaenda kushika mlango ule.
Eh.
Kafungua mlango kama kawaida. Vuta mlango, mlango ufunguki.
Okay.
Nikajua yale yale mawazo, nikarudi kitandani mimi nikakaa pale. Nikakaa nasubiria nione mtu sasa.
Aje.
Aje.
Okay.
Ka takriban kama dakika 20 hivi hakuna mtu.
Eh.
Basi nikapanda kitandani zangu, nikachukua shuka kama kawaida, nikaivuta mpaka kichwani nikajikunja.
Mm.
Nikalala. Nikajikunja ni tokea jasho ya hatari, yani jasho, yani jasho, yani tokea joto. Yani nikajifunua.
Mm.
Kujifunua. Nikakutana nani na nyumba imekuwa nyekundu yote. Rangi nyekundu yani yote. Yani ule mwanga ulikuwa ni mweupe, sasa ni mwekundu yani.
Mote humo. Ah, okay.
Sio moto, yani mwanga tu mwekundu.
Mwekundu, eh, eh.
Yani mwanga mwekundu.
Mm.
Sasa hapa nini hichi? Hapo niko hapo nikashika simu. Hii hali kwa kweli leo imenizidi. Hii hali imekuwa tofauti. Nikashika simu nimpigie mzee.
Eh.
Piga simu, nikashika simu, nikaisearch namba, nikasearch namba, nikaigonga.
Mm.
Gonga inaruka. Gonga gonga hiti inaruka tu, nakata, nakata tu.
Okay. Okay.
Basi kasema sasa hapa mna noma. Ngoja niweke hapa ikae itulie tu simu. Ngoja nikae tu nisikilize. Basi nikakaa kwa zangu nasubiri tu kitokee kitu, hakuna kitu.
Eh.
Subiri kitokee kitu, hakuna kitu.
Aha. Eh.
Na kufungua mlango haufunguki.
Mm.
Ile nageuka nikakutana sasa na yule mama yake na yule binti sasa mwenyewe kakaa juu ya kitanda.
Original.
Original mwenyewe sasa katokea.
Mm.
Kwanza nilipomwangalia, kachoka kabisa ise.
Mm.
Mama sasa ndio ameamua kuja mwenyewe.
Mm.
Kuna kupona hapa leo.
Ehe.
Kaanza kukumbuka yale maneno, kumbe ndio maana niliambiwa kwamba sitavuka Kirumi.
Mm. Mm.
Safari hii sitaivuka Kirumi.
Mm.
Kwa ndio maana yeye ajaje amekuja huyu.
Mm.
Basi yule mama akakaa pale.
Kwa ulianza kumsalimia?
Sikumsalimia wala sikumuongelesha.
Eh.
Hadi nilivyogeuka hivi nikawa bali nimwangalie na yani ni mawazo, jasho jembamba, sasa miguu yani nahisi kama vile haikanyagi ardhi.
Okay, okay.
Kakaa pale nikawaza.
Mm.
Sasa nimeshindwa, yani kupiga hatua siwezi.
Eh.
Kurudi nyuma ndio niko mlangoni.
Mm.
Mlango nilijaribu kufungua ufunguki muda ule, kwa hiyo haina maana tena nirudie.
Mm.
Basi nikabaki tu namwangalia yule mama.
Mm.
Yule mama akasema kwamba
Mm.
nimekutumia mtu wa kwanza Safari ya kwanza umemsikiliza tu ukampuuzia.
Mm.
Amekuja safari ya pili
Mm.
bado umempuuzia.
Mm.
Safari ya tatu bado umempuuzia.
Mm.
Sasa nimekuja mimi mwenyewe.
Aha.
Sasa kilichopo ni kwamba
Eh.
mimi nimekuja kutoa cha kwanza nachotaka kukwambia kwanza kabisa.
Eh.
Je, una mawazo gani na mtoto wangu?
Okay.
Cha kwanza
Mm.
nachotaka kujua kutoka kwako, una mawazo gani na binti yangu?
Okay.
Cha pili, kwa nini hautaki kuachana na masuala ya yule mzee,
Eh. Yule mganga wako yule.
yule mganga wangu?
Eh.
Kwa hiyo yule ndio umeona kwamba ni Mungu wako,
Aha.
yule sio Mungu wako.
Eh.
Cha tatu,
Mm.
kwa nini hutaki kuachana na hiyo kazi unaofanya wewe? Hiyo kazi unaona kwamba ndio maisha yako utayapatia hapo, si ndio?
Aha. Aha.
Nataka kujua vitu vitatu kutoka kwako.
Eh.
Cha kwanza binti yangu, cha pili kazi, cha tatu mzee.
Eh. Eh.
Mimi nikamwambia yule mama hivi,
Mm.
wewe binti wako taarifa zako zote mimi ninazo.
Mhm.
Taarifa zako zote mimi ninazo. Na yule mtu wako uliokuwa unamtuma mimi alishaniambia na alishanionya zaidi ya mara mbili unavyosema wewe.
Okay. Mm.
Sasa cha kukwambia ni kwamba
Mm.
mimi wewe binti yako
Mm.
nishafanya naye mazungumzo na nafikiri ni kama safari mbili kama sikosei,
Eh. Okay.
na hatukuweza kufika tamati, na bado na hata hii kazi unayoiona, hii kazi unayoipiga ni kwa ajili ya binti yako.
Mm. Mm.
Hilo binti yako bado na mawazo naye. Kwa hiyo kuna masuala ya kusema kwamba namuwaza vipi, bado namuwaza, bado natakiwa niwe naye.
Mm. Okay.
Cha pili, hiyo kazi unaosema kwamba niache, hiyo kazi mimi sitaweza kuiacha
Mm. Mm.
mpaka nitakapoona mwisho wa hatima ya kazi unayoifanya.
Mm.
Cha tatu, huyo mzee siwezi kuachana naye kwa sababu ndio naweza nikasema ndio mwanzo wa mafanikio yangu, na ndio sababu ya naweza nikasema na ndio anaweza kuwa sababu ya mimi kupata mafanikio.
Okay.
Kwa hiyo sitaweza kuachana na vitu vyote hivyo unavyosema wewe.
Okay. Eh.
Na ni kwa nini unataka mimi niachane na hivyo vitu vyote?
Mm.
Akaniambia kwamba sasa kwa taarifa ni kwamba binti yangu hautaweza kumuoa kwa taarifa.
Mm. Okay. Mm.
Cha pili, yule mzee hana uwezo wa kukusaidia kitu chochote kile sana na kupeleka kwenye shimo.
Okay. Mm. Mm.
Hii kampuni ni kubwa, huwezi ukapambana nayo.
Okay.
Cha tatu, hiyo kazi yako unaona sasa hivi unapiga hela sijui vilakilaki hivi unavyopata hivi, haviwezi kuwa msaada wowote sana.
Mm. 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 Okay.
Labda ungekuwa unafanya kazi kama ya kwako, kazi ambayo ni halali, ningeweza kushauri kitu, lakini kwa vile ni unafanya hiyo kazi na unaitegemea, huwezi ukafanya lolote.
Eh. Mm. Okay.
Kanyamaza, sikumjibu chochote, akacheka sana, akacheka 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 pale. Mwisho wa siku akatulia.
Mm.
Mimi nilichomjibu yule mother nilipomwambia, mimi nilimtolea kauli moja, nilimwambia kwamba cha kwanza kabisa unachotaka uelewe, cha kwanza kabisa hata wewe mwenyewe hapo huna uwezo wa kunifanya kitu chochote kile.
Mm. Okay.
Cha pili, binti yako nitamuoa kwa namna yoyote ile.
Mm. Mm.
Cha tatu, hiyo kazi nitaiacha mwenyewe, sio wewe uniambie, kwa sababu wewe sio Mungu.
Okay, okay.
Na kama unataka kufanya chochote juu yangu, kafanye.
Mm.
Kama unataka kuniua, kama unataka kufanyeje, kama unataka kunichukua kimazingira yako jinsi unavyoweza, wewe nenda kafanye.
Mm. Okay, okay.
Ila mimi kwamba eti nifuate masharti yako na matakwa yako, sitaweza kufanya.
Eh, eh.
Mimi nipo tayari hata kufa.
Mm. Mm.
Nipo tayari.
Okay.
Yule mama alikasirika.
Mm. Mm.
Yule mama alikasirika, akaanza kuvuma pale sauti za ajabu ajabu, akaanza kuwika pale, wika pale.
Toa sauti za ajabu ajabu, akaunguruma akaunguruma pale sana, akaunguruma pale sana.
Mm.
Mwisho wa siku yule mama alianza kulia machozi ya damu.
Machozi ya damu. Yaani akilia machozi yanayotiririka na rangi nyekundu.
Machozi ya damu. Yaani akilia machozi yanayotoka ni ya rangi nyekundu, ambayo ni rangi ile ambayo iko ndani mle.
Okay. Ah, sawa.
Kuna rangi nyekundu ilibadilika, ikaja mle.
Eh, eh.
Kwa hiyo alikuwa akilia ile machozi inaonekana, sijui ndio alikuwa anachukua ile rangi, sasa sijui ndio damu halisia. Mimi niliona kama ni ila sasa kwa baadaye sikuweza kujua kama ni ile rangi au ni basi kulia pale.
Damu. Okay, okay. Mm. Mm. Eh.
Akasema basi sawa,
Mhm.
wewe si uko vizuri, huyo mzee anakupa kiburi.
Mm.
Haya sawa,
Eh.
wewe nenda kafanye unayoweza.
Aha.
Wewe nenda kafanye unayoweza, lakini na imani ipo siku utakuja kunikumbuka na utakuja kukumbuka maneno yangu.
Unayoweza. Eh. Mm. Okay. Eh.
Baada ya kuongea hivyo yule mama baada ya kuongea hivyo basi akapotea.
Mm. Ehe.
Alipopotea na kuangalia simu ilikuwa kama saa 8 hivi.
Saa 8.
Saa 9 kasoro usiku.
Eh.
Basi alipopotea mimi nikaendelea kulala pale, nikawasha ile dawa kama kawaida, ikawaka.
Mm.
Endelea kuchoma, nikachoma, nikachoma, nikamaliza, nikawasha fegi, nikaingia kusinzia.
Mm.
Tafuta usingizi babu, usingizi hauji.
Mm. Mm.
Mpaka saa 11 kama kawaida yangu ilipofika, nikaamka, nikavaa matizi.
Okay.
Kaenda zoezi, kutana na bosi akatupigisha zoezi sana master, kugonga gonga sana pale.
Eh, eh.
Kutoka kwake nikaenda kwake nikachukua maziwa nikarudi.
Ehe.
Nilivyorudi yale maziwa nimeweka pale, sasa natakiwa nioge alafu ndo ninywe.
Eh.
Nikaenda zangu nikaoga bafuni kurudi. Nabadilisha nguo, nikapaka zangu mafuta, nikavaa viatu, nataka sasa ninywe maziwa nichomoke niende kutafuta chai.
Eh.
Yale maziwa kwenda kuyashika, maziwa kwani sasa damu yamebadilika, sio maziwa tena.
Eh. Imebadilika. Okay.
Nikashika yale maziwa nikaangalia, nikamwambia niwezekana vipi maziwa kubadilika kuwa damu?
Mm, mm, mm. Mm.
Kaona bana pote ya pote, mimi nikatoka nikaacha yale maziwa pale.
Eh.
Nenda zangu nikagonga chai fresh, mara kidogo nikapigiwa simu na master.
Mm. Eh. Okay.
Nikamwambia oya, kuna trip leo, jiweke sawa.
Aha.
Nikamwambia kuna trip wapi? Kule kule Kibara.
Eh.
Nikamwambia basi fresh, hamna noma.
Mm.
Sawa sawa. Basi bana.
Mm.
Nenda zangu nikagonga mitungi sana, siku nimegonga mitungi sana kama vile sina safari yani.
Okay, okay.
Gonga mitungi sana mpaka kuja kufika saa 3 hivi naona natoka baa.
Eh, eh.
Chaka li vibaya mno.
Mm, mm.
Fika pale kwa master pale nini. Sasa wewe jamaa wewe. Sasa umeelewa hivi, sasa utakata saa ngapi? Mapombe yenyewe unakunywa mapombe makali, yataisha saa ngapi? Yenyewe anang'ang'ania makeivanti hayo mdogo wangu.
Eh, eh.
Naanza kuchoka kazi sasa. Nikamwambia hamna brother, mimi sijachoka kazi. Mimi mbona fresh tu hii kazi mbona natembea. Wewe usubiri masaa yafike, kwani shida nini? Wewe subiri muda ufike.
Eh, eh. Mm.
Basi. Ndio ulipofika katembea zangu muda ujiana pale, basi akasema wewe nenda upumzike, muda utakapofika
Mm. Eh.
utakuja.
Ehe, ehe.
Basi kaenda nikalala.
Eh.
Sasa pale unaamka saa 5. Sasa akasema ngoja nikapumzika angalau hata masaa mawili haya.
Eh, eh.
Nitaamka saa 5.
Uamke saa 5 usiku. Eh.
Ndio yuko saa 3.
Ehe.
Basi kwenda kupiga mbonji, naenda kulala lazima.
Eh. Mm.
Hiyo sikushtuka siku hiyo. Hiyo mpaka asubuhi.
Eh.
Simu zimepigwa sana, simu zimeita, mimi sielewi chochote yani.
Okay, okay. Ah, eh, eh.
Kuja kushtuka saa 12 asubuhi.
Eh.
Simu zimeshaita, mimi silikuwa kama 80.
Nyingi sana.
Mpaka boss saa 12 hiyo sasa anakuja master kunigongea. Gonga saa ifika, yani niliamshwa na kelele za mlango yani, shagonga sana.
Eh. Eh, eh.
Kuja kushtuka nasikia makelele ya mlango. Wadogo dogo dogo. Shtuka.
Aha.
Check simu hivi mimi silikolo kama 80. Saa 12. Mungu wangu, kazi leo.
Itakuwaje?
Kishaharibu kazi ya kishaharibu kazi.
Ehe. Eh.
Jamaa akaja pale nini akawaka waka pale dogo nini.
Kazi umeshaharibu kazi, hebu leta kwanza ufunguo wangu wa pikipiki. Mambo gani unakuwa unafanya? Nilikwambia jana mdogo wangu, ushaharibu kazi. Sasa oda ya watu kule na mzigo unatakiwa utembee.
Mm.
Mzigo sio kwamba ndio pale unakuta umefika, ule mzigo unaenda mbali mdogo wangu, umeshaharibu kazi, ushalipotezea, umepotezea shilingi ngapi?
Ehe.
Basi brother akawaka waka pale, nikamwambia kwani brother shida nini?
Eh.
Brother akaniambia ni hapa mzigo ulikuwa unatakiwa ufike leo, yani ule mzigo ulikuwa unatakiwa ufike sehemu saa 11 jioni ndio mzigo unafika.
Mm.
Sasa hivi wewe utafika kule saa ngapi?
Ehe.
Na mzigo unatakiwa umkabidhi saa ngapi na unaondoka utafika saa ngapi?
Eh, eh.
Basi mimi nikamwambia brother, kwani shida nini? Nikamwambia hamna shida yoyote. Sasa msikia, nikamwambia mimi natembea mchana.
Chana.
Mimi natembea mchana yani.
Eh.
Mimi natembea mchana jua limewaka.
Ehe.
Ndio dogo vipi wewe, acha kunitania, unataka kunichomesha nini? Au unataka kunichomesha mzigo wangu? Night yenyewe ya magumashi mchana unatembeaje?
Eh, eh.
Nikamwambia mimi mchana natoboa brother, niamini.
Eh, eh.
Sema fresh, hamna noma. Sasa kama kweli mchana unatoboa dogo, mimi trip nakupa 300,000.
Eh. 300,000
Hii trip mimi nakupa 300,000. Nakupa hela badala ya 100,000.
badala ya 100,000.
Nakupa 100,000 ya kwako ili utakaporudi nakupa laki hizo.
Eh. Mbili.
Wewe unajikubali unatoboa eti leo nataka nikuone.
Eh. Ehe.
Basi bwana mzigo ukapangwa lakini fresh pale, chume kai ngome ikafungwa vizuri, ngome ikabanwa pale.
Eh.
Kaingia sheni kapiga mafuta furu.
Okay.
Ngome ikauma.
Mm.
Kauma kona ya kwanza ya pili nikasimama. Nikaweka chemba, nikafanya mambo yangu kwanza.
Okay.
Chap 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 dakika 0 kwa sababu ilikuwa ni mchana, nikugusa gusa tu, nikugusa gusa tu. Kila kona dawa zangu zile ninazo.
Zile dawa zako. Ehe. Eh.
Ngoma ikatia, nikampigia simu msee, oh jamaa, mimi naondoka hivyo jamaa. Yaani jiweke sawa sawa. Mimi hapa sina mzani. Hapa ni gia gia.
Ehe.
Gia mtu anasema ah dogo.
Eh.
Mchana huu akasema dogo, yani naambia brother mimi nafika mchana huu na nafika.
Eh, eh.